Tuna kero ya maji. Mngeenda maeneo mengine mngeona jinsi gani wanavyohangaika, lakini jimbo la Sumbawanga mjini tulikuwa na kero miaka hiyo iliyopita, lakini tukapata mradi mmoja mkubwa wa maji, tukawekewa hapa maji, na mwisho wa siku ikaonekana Sumbawanga imekuwa kwa kasi. Tukamwomba Mheshimiwa Rais atupe fedha ya kutanua miundombinu mbalimbali ya maji, na leo hii ukienda paka Kichangani, paka Sokolo, paka Sisiwe, paka Majumba Sita, maji yapo. Shida inawezekana yanapatikana kwa wakati, wakati mwingine yanakatika, ni kwa sababu tunatumia maji ya mserereko haya kwa kuokoa gharama za maji. Lakini mradi huu una visima karibuni 6 ambavyo vikipampiwa pale ndani ya masaa matatu mane, visima, matenki yote ya maji yamejaa. Sasa alipokuja Mheshimiwa Rais, nakumbuka nilimshukuru kwa kutupa mradi wa maji, tukasema mradi huu jinsi ya kuzalisha maji yale gharama yake ni kubwa kuliko wanaotumia maji. Kwa jinsi unavyozidi kupata wateja wengi wanaounganisha maji, ndio itakupa urahisi sisi wa kupata fedha kuweza kugharamia mradi na kulipa bili za umeme. Ndio maana tunawasha wakati fulani na wakati fulani tunazima, lakini mradi wa maji upo, maji ni mengi na mji mzima wa Sumbawanga utapata maji. Ikumbuke zamani tulikuwa na mabomba ya maji hapo, ukifungua asubuhi vyura vinatoka, maji ilikuwa hayapatikani kabisa. Kwa hiyo tumepiga hatua kwa kiasi fulani, japokuwa najua changamoto zipo, lakini kero ya maji si kubwa kama maeneo mengine. Sasa basi, kuna hivi vioski vimefungwa. Vimefungwa kwa sababu waliopewa mawakala wamekula hela wamekimbia. Na ni kweli huwezi kuadhibu wananchi kwa kukosa maji kwa sababu uliyempa kazi amekimbia. Anatakiwa akamatwe yule aliyepewa kazi, aliyekimbia na hela, huyu mwingine kazi iendelee kufanya kazi.